Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja na mada moja kwa sababu mwalimu wangu, huko mabarabarani tunakotokea uongo umezidi na usanii pia umezidi katika dini wanazoitikadi kwamba ni dini za Mwenyezi Mungu. Sasa leo mimi nimependa nigusie swala la salamu. Ni ipi salamu inayofaa? Kwa sababu utawasikia baadhi ya watu wanaosema kwamba wana dini wakisalimiana eti Bwana Yesu asifiwe, wengine uhuru wa Yesu, wengine tumsifu Yesu Kristo, na wengine unawasikiaga wakianza mahotuba yao wakisema na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Sasa swali la kujiuliza kwa mtu mwenye akili timamu, hizi salamu mbona zinagongana gongana? Kuna nabii yeyote ambaye aliwahi kutumia salamu kama hizi? Jibu ni hapana. Nasema jibu ni hapana kwa sababu gani? Tunaanza kuingia kimaandiko. Msomaji, naomba unisomee kitabu cha Mathayo 11:28 mpaka 29.
Aha. Mathayo 11:28-29, mwalimu, inasema, "Njoni kwangu
Ehe. Yesu anasema njoni kwangu
nyinyi nyote msumbukao
nyinyi nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mzigo,
na wenye kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Endelea.
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu,
mjifunze kwangu,
mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Asanteni sana. Yesu anatuomba tujitie nira yake, tena tujifunze kwake. Kwa hiyo mwalimu wetu kwenye darasa hili ninamuweka Yesu ubaoni aje atufundishe ni ipi salamu iliyo sahihi. Msomaji, endelea kunisomea tena Mathayo 15 15:7 hadi 9.
15:7. 15:7 Mathayo inasema, mwalimu, enye wanafiki.
Ya. Yaani baada ya Yesu kuona kwamba kuna watu wanasalimiana eti Bwana Yesu asifiwe, akaanza kuwaita enyi wanafiki. Endelea.
Ni vyema alivyoitabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
Ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
yaani watu hawa Wakristo hawa wananiheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yangu jamani iko mbali sana na wao,
nao wananiabudu bure.
Nao wananiabudu bure. Utasikia Yesu ni Mungu mkuu, Yesu tumsifu Yesu, tumwabudu Yesu, unastahili kuabudiwa wewe Yesu. Endelea.
Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Inna lillahi Kumbe haya mafundisho ya kumwabudu Yesu ni maagizo yaliyo ya wanadamu.
wa inna ilaihi raji'un.
Haya mafundisho ya Bwana Yesu asifiwe, ya tumsifu Yesu Kristo, ya uhuru wa Yesu, yanawasalimu katika jina la Yesu. Haya ni mafundisho ya Yesu. Msomaji, Yohana 14:24, Yesu anasemaje?
Yohana 14:24, mwalimu, inasema Tunawakaribia kidogo.
Wapi vyombo?
14:24 hii hapa.
Naam.
Mtu asiyependa,
Mtu asiyenipenda, Naam.
asiyenipenda, yeye hana shirika yeye
Hayashiki.
Hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu.
Naam. Takbir.
Allahu akbar.
Yaani Yesu anasema mtu asiyenishika, mtu asiyenipenda hayashiki maneno yangu. Nalo neno mnalolisikia ni lake.
Baba aliyenipeleka.
Aliyenipeleka.
Kwa sababu maneno Yesu anayotufundisha ni maneno ambayo ametumwa na Mungu. Itabidi tuangalie manabii wote waliotumwa na Mungu. Je, walikuwa na mwenendo kama wa Yesu? Msomaji, tusichelewe sana, kuna watu wananyota sana, wana kiu. Naomba nisome kwanza Luka 10:5.
Luka 10:5.
Ehe.
Mwalimu, Luka 10:5 inakaribia mwalimu. Usiwe na wasiwasi kabisa. Na mwenye kuandika tafadhali weka kalamu yako kando na uandike. Luka 10:5 inasema, na nyumba yoyote mtakayoingia.
Simama. Yesu anawaagiza wanafunzi wake, anawaambia na nyumba yoyote mtakayoikaribia. Endelea.
Semeni kwanza amani iwemo nyumbani humu.
Semeni Naam, anawaambia kwanza, kabla ya yote, semeni amani iwemo ndani ya nyumba hii, kwa sababu haya ni mafundisho ya Yesu Kristo. Naomba wachungaji mnisikilize, hizi salamu zenu za Bwana Yesu asifiwe, za tumsifu Yesu Kristo, za uhuru wa Yesu mnazitoa wapi? Na wakati Yesu anasema nyumba yoyote semeni amani iwemo katika nyumba hii. Endeleeni kidogo.
Inasema na ikiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. Na huyu na hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
Ya. Kumbe ile amani mnayoitoa ndani ya nyumba hiyo, kama kuna mwana wa amani kwenye nyumba hiyo, ile amani itaenda kwake. Na kama kuwa hamumo ndani yake mtu mwenye amani, ile amani inawarejea, sio kufika kwenye nyumba ya mtu, Bwana Yesu asifiwe.
Unamsifu nani? Asifiwe.
Kwa sababu sasa mafundisho ya Yesu, Yesu amesema kwamba nao neno tunalolisikia kwake ni lake Baba aliyempeleka. Sawa. Je, kuna watu wengine waliwahi kutumia salamu kama hizi za Yesu? Msomaji, tuanze na kitabu cha Mwanzo 43.
43, 29.
23.
23. Mwanzo 43:23, mwalimu, inasema hivi. Akawaambia, amani iwe kwenu.
Simama. Huyu ni Nabii Yusufu wakati anakutana na ndugu zake, yeye kabla ya yote anawasalimia asalamu alaikum, amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni salamu, Yusufu angeenda Bwana asifiwe, lakini kwa sababu Bwana Yesu asifiwe ni salamu isiyojulikana nani mwanzilishi, mwalimu, mi naweza nikasema huenda hii salamu ilianzishwa na wahuni, na kama haikuanzishwa na wahuni, ninamuomba mchungaji yeyote yule aje aingie aseme Bwana Yesu asifiwe, uhuru wa Yesu na tumsifu Yesu Kristo. Hiyo salamu ilianzishwa na nani kama si wahuni?
Kwa sababu ni salamu ya kihuni tu hiyo.
Na kama kuna nabii yeyote wanayemjua wa Mwenyezi Mungu ama mtume wa Mwenyezi Mungu ama malaika alikuja akasema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, waje walete maandiko, siyo porojo. Sisi tuko hapa ili tutoe elimu.
Yeah, ni ukweli.
Mwalimu. Nisome kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi ngapi?
6.
Waamuzi 6. 6 ngapi?
6:23.
Waamuzi 6:23, mwalimu nakaribia, inasema Waamuzi 6:3.
Waamuzi 6 mstari wa 23.
23. Samahani mwalimu, nilikosea.
Sawa.
Mstari wa 23 inasema, Bwana akawaambia, amani iwe pamoja nawe.
Takbir.
Allahu akbar.
Kumbe hii salamu tunaofundishwa na Yesu, hata Bwana yeye mwenyewe ndo salama anayoitumia kuwasalimia watu wake. Sawa. Sasa hii Bwana Yesu asifiwe mmeitoa wapi kama ni salamu kweli ya watu wa Mungu? Msomaji, hapo hapo Waamuzi.
Waamuzi ngapi?
Kwanza Waamuzi achana nao, nishamaliza huko. Twende Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza ngapi?
Samueli wa kwanza sura yake ya 25 mstari wa 6.
Samueli wa kwanza 25
25:6.
25:6 mwalimu inasema hivi. Na hivi ndivyo mtakavyowaambia huyu aishiye salama, amani na iwe kwako.
Yaani hapa hakuna pingamizi lolote lile.
Kila sehemu tunapata tu salamu alaykum.
Ninataka niangalie, je, malaika nao wanatumia salamu gani? Twende Luka.
Luka ngapi?
1.
Luka 1 Luka 1:28 inakaribia mwalimu, inasema akaingia nyumbani, akaingia nyumbani.
28. Huyu ni malaika Jibrili wakati anaenda kwa Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu aliyepewa neema, Bwana yu.
Simama. Umesikia ni malaika katumia Bwana asifiwe?
Hapana.
Umesikia malaika katumia tumsifu Yesu Kristo?
Hapana.
Umesikia malaika akisema na wasalimu katika jina la Yesu?
Hapana.
Hizo ni salamu za Wahuni.
Za Wahuni.
Na kama ni salamu za watu wa Mungu, wachungaji mnayenisikiliza, karibuni Kakuma muje mtoe ushahidi wenu, tunawakaribisha.
Hata Wakakuma, hata wapo wenye watu ambao wako Kakuma.
Kakuma wanaogopa wana.
Wanaogopa nini?
Kakuma hakuna mchungaji yeyote yule ambaye anaweza akajitoa mbele ya Muislamu.
Wote uoga.
Mpaka wanamsubiria Ndacha, na Ndacha asipopata kiporo chake hawezi kuja Kakuma.
Kabisa.
Ni mpaka wafanye mchango Ndacha aje, bila kuku Ndacha hawezi fika hapa Kakuma. Sawa. Huo ni ukweli. Mwalimu. Hebu nisomee Luka 24 mstari wa 36.
24:36 Luka mwalimu inasema hivi. Luka 24:36. 36 hii hapa. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Ya. Kumbe hata Yesu mwenyewe ile salama aliyotufundisha na Yesu aliitumia vile vile.
Vile vile.
Sasa mwalimu, naomba uchukue Qur'ani, mimi nataka nimalizie.
Qur'ani ngapi?
Tuangalie, je, Muhammad naye katika mapokezi yake, katika kitabu chake, salamu ya Bwana Yesu asifiwe imo ama kuna salamu ya amani tu pekee?
Qur'ani.
Qur'ani tunasoma Qur'ani 11 sura ya 11
11
aya 69.
11:69 Qur'ani inasema 11:69. Hapa. Na wajumbe wetu,
Wajumbe yani malaika.
Wetu malaika wa sura za kibinadamu walimwendea Ibrahimu kwa bishara habari njema kuwa tazama atazaa na kujukuu kijukuu na mengine. Wakasema salam, yani assalamu alaikum.
Takbir.
Allahu akbar.
Mimi nisingependa sana nitembee sana hapa, kuna swali tu ili tuangalie, je, hizi salamu zao kweli Yesu anafurahi wakati wanaposalimiana eti Bwana Yesu asifiwe ama inakuwaje? Msomaji, naomba urudi kwenye Biblia.
Nipo bado.
Kwenye Biblia unisomee Yohana 5.
Yohana 5.
Yohana 5 mstari wa 41 mpaka 42.
5:41 42 Yohana inasema 41 42 hii hapa. Mimi sipokei utukufu wangu.
Simama. Simama. Kwanza umesoma vibaya. Hebu rudia.
Mimi sipokei utukufu kwa wanadamu.
Simama. Yesu anasema hapokei utukufu kwa wanadamu. Nyinyi mnayempa sifa, nyinyi mnayesalimianaga eti tumsifu Yesu Kristo, eti Yesu Kristo asifiwe, hayo mafundisho mnayatoa wapi? Hebu malizia mali.
Walakini nimewajua nyinyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
Yesu anasema watu wanayesalimiana hizo salamu za kihuni ni watu ambao hawana upendo ndani yao wa Mwenyezi Mungu. Sasa Ninakuja kumalizia. Nasema hivi, kama kuna mchungaji yeyote mwenye pingamizi ya mafundisho yangu ajitokeze.
Kabisa.
Na kama hakuna mchungaji mwenye uwezo wa kuja kupingana nami kwa hoja niliyoitoa ya salamu, na waombeni muwakataze au waumini wenu wasirudie tena kusalimiana hizo salamu za kihuni, kwa sababu hazina ushahidi wowote wa kimaandiko.
Kabisa.
Na kama kuna ushahidi kweli, karibuni Kakuma, tunawakaribisha.